Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tuwakaribisha tena watazamaji wote wanaotutazama, ambao pia wanatusikia au wanaosikia bila ya kuona picha pia. Tumewakaribisha kwa kwamba katika kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi ambacho kitatoa mbinu za kumsaidia mtu kuweza kuacha maasi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, anazungumzia juu ya watu ambao watakutana na Mungu wao na asifia, amma man khafa maqama rabbih. Angalieni maneno yao jinsi Mungu anavyosema, amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye katika moyo wake kajua wazi kwamba hata kuna siku atasimamishwa mbele ya Mola wake. Katika kujua kwamba sasa hiyo ni akhira, hiyo katika kujenga akhira. Amma man khafa maqama rabbih, ama yule atakayejua kwamba ni lazima atakuja simamishwa mbele ya Mola wake aulizwe maswali. Kwa kuogopa huko, fanaha nafsa anil hawa, akaamua kuikataza nafsi yake na tamaa za ile nafsi. Nafsi ina mambo inayataka, lakini akaamua ikate ile nafsi. Nafsi wewe unataka hiki, lakini nakukatalia. Nafsi wewe unataka hiki, kuanzia leo hapana. Anafanya hivyo kwa kuogopa kwamba kuna siku atakujisimamishwa mbele ya Mola wake. Basi na atambue kwamba huyo aliyofanya kazi hiyo ya kuikataza nafsi yake, fa innal jannata hiya almawa, basi huyo ajue kwamba pepo ndio mashukio yake. Kwa hii pepo ni kwa ajili ya nani? Hii pepo itakuwa ni kwa ajili ya watu ambao wamefanya kazi hii, kwamba nafsi yangu wewe wataka hiki, lakini nakunyima kwa ajili ya Mungu, naogopa sijui mbele ya Mungu nitajibu nini. Nafsi ambayo itakuwa hivyo ndivyo ilivyo, basi imejiandalia nafasi ya kuwa katika watu wa pepo. Sasa kule kuikanya nafsi kuna namna nyingi. Waweza ukaikanya nafsi katika sehemu ambapo hata ukiikanya haikubali kuitika, kwa sababu ishapamba moto na yale maasi moja kwa moja. Kwa hiyo hata uikataze vipi haikubali. Kwa hiyo kinachotakiwa uikanye nafsi kabla haijachangamka na kuyavaa maasi ikawa ndiyo inayoyatamani zaidi kuliko vingine. Sasa hizi ni mbinu ambazo kama utazitumia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nafasi hiyo ya kuishinda nafsi. Moja katika mbinu hizo ni kaful batil an hadithi nafsi. Kaful batil an hadithi nafsi ni kukanya mabaya yasizungumzwe na nafsi yako. Yani yale mabaya yasizungumzwe na nafsi yako. Waizuia nafsi isitafakari yaliyokuwa mabaya. Na bahati nzuri mwanadamu anajua mabaya ni yapi na mema ni yapi, kama ambavyo Mtume mwenyewe alisema alhalalu bayyin walharamu bayyinun, mambo ya halali yote yajulikana na haramu yajulikana. Kwa hiyo uikataze nafsi yako kutafakari mambo ya batil, kuikanya nafsi yani usikaribishe mambo ya batil moyoni mwako. Labda kwa lugha nyingine, mambo ya batil usiyakaribishe moyoni. Anasema Ibn Qayyim al-Jawzi, fa idha marrat bihi al-khawatiru nafaha, basi pale atapokuja mawazo ya jambo ya batil, pale pale afukuze. Wala yuwiha, wala siyape makazi katika moyo wake. Mambo ya batil usiyape makazi kwenye moyo wako. Wayusakinuha, wala usiishi nayo yale mawazo ya batil. Fa innaha taswiru amani, kwa sababu wewe ukiyakaribisha hayo mambo ya batil katika moyo wako kuyatafakari, yanageuka yanakuwa ni matakwa, na kwa mambo maisha baadaye utakuwa utaanza kuyataka, yanakuwa ni kitu tayari kipo unakiangalia hivi, mwisho wafikia ukitaka. Na huku kuwa na matakwa ya batil katika moyo wako ndio mtaji wa kufilisika hakika katika ile akhira.
Wamata sakana alkhawatir, mtu ambaye atakapokubali yale mawazo mabaya aishi nayo katika moyo wake, sarat amani, yatageuka, yatakuwa kwamba ni matakwa, ni matamanio, unaanza kuyatamani. Tutatoa mifano. Thumma taqwa fataswiru humuman, mwishowe hayo matakwa ambayo yako moyoni yanabadilika, yanakuja yanakuwa kama vile sasa ni kama deni. Mbona sasa hujafanya? Mbona bado hujapata? Mbona hivi? Mbona hivi? Thumma taqwa fataswiru iradat, kisha yanageuka yanakuwa ni malengo sasa, ni malengo haswa. Thumma taqwa fataswiru azman yaktarinu bihi almurad, kisha anageuka anakuwa ni maazimio. Tutatoa mfano. Wewe labda fikra, labda tuseme ya wizi, unapita kwenye duka fulani, kuna vitu lakini ni rahisi sana kuvichukua, halafu ukaanza mawazo yako, wawaza tu, mawazo yamekupitia kichwani, sema huyu mtu kaweka duka lake liko wazi hivi, ajui kwamba mtu aweza kutia mkono hapa akachukua. Mawazo tu yamekupitia katika akili yako, lakini ukapita. Sasa yale mawazo ukiyakaribisha kakaa, usema kweli bwana, yule mjinga, tazama alivyokaribisha kazi, hafu hajui kwamba watu wana shida. Tayari unazidisha mawazo yale, unakubalia huyu wewe, siku moja wewe atatiwa adabu. Mwisho unakwenda inakuja, nimgoje mwingine amtie, mimi naona nimtie adabu mwenyewe. Haya, bahati mbaya inakuja siku njaa sasa, mkusha kusema leo nachukua. Kweli unajikuta kutokana na kukaribisha mawazo ambayo machafu, mawazo mabaya, mwishowe unageuka unakuwa mwizi, mtu ambaye kamwe wizi haukuwa ni tabia yako. Na mtindo wa dhambi jinsi ulivyo, mara ya kwanza ukiifanya wajuta, lakini mara ya pili ukija kuifanya wajisifia, mara ya tatu ukifanya unaona kwamba tayari ndogo, unaona sasa hivi imechukua kidogo, mimi naona nikachukue mahali haswa hapa, nikienda kuiba mimi na shida nazo umeziacha, umebadilika, umekuwa ni mwizi, mwizi ambao unapanga mipango ya mwizi ya wizi kabisa, hali ya kuwa mwanzo wake ilikuwa ni mawazo tu. Kwa hiyo unatakiwa yale mawazo yatakapokuijia moyoni mwako uyafukuze, usiakubali yakae. Nakaribia madhara yote yaliyopata watu yamepita kwa njia kama hiyo. Mawazo yameingia moyoni, umeyakubali. Kwa hiyo hapa tatoa mbinu ili usiwe na wazo lolote ambalo ni la batil, usikubali kukaa moyoni mwako, lifukuze. Na unaweza kulifukuza kwa njia nyingi. Unalifukuza, labda tuchukue kwa mfano huu, huyu kaweka wazi, uuliza hivi kuiba kuzuri? Je, kwa Mungu nikifika sitakuwa ni deni? Je, nikishakula siku mbili ujinga huu utafukuza yale mawazo moyoni mwako kwa fikra. Kwa hiyo tuwe na jihadi ya kuwafukuza mawazo mabaya. Na madhara mengi ambayo yametokea duniani yametokana na hali kama hiyo. Hata watu wenye kujiua, usidhani kwamba wamejua vipi, wameanza tu shida kama hizi. Ah, basi shida mimi mwisho mimi nitajiua mimi. Mimi naona ujinga huo. Ama binti ambao wenye kujiua kwa sababu babake kamkanya, baba na mimi nitamkomesha siku moja. Utanikuta siku moja mmekunywa sumu mimi. Nimekufa. Ni mawazo tu yalimpitia. Sasa kisha sema yale yanakuwa yanakuwepo moyoni sasa. Ndio huu inabidi mkomeshe, maana wamezidi hawa. Na bahati mbaya dunia yetu hii ina michezo ya kuigiza ya kuwafadhilisha watu ambao eti wanajiua eti kwa sababu baba zao wameeleza hivi. Basi umelikaribisha lile kweli. Kuna siku wewe mwenyewe utakwenda kuinunua sumu uiweke, mwacha akinikomesha tu atakoma. Kumbe anayekoma si babako ila wewe mwenyewe pale utakapokufa. Na mtu mwenye kujiua aenda motoni. Kwa hiyo mwenyewe umeyakaribisha mawazo mabaya katika nafsi yako. Baadaye yale mawazo kama alivyosema msemaji anasema swarat amani, mwisho limekuwa kama ni ushujaa ile kujiua mwenyewe unaona kama ni ushujaa. Ona ni jambo bwana, kumbe si chochote. Thumma taqwa fataswi humuma, mwisho inakuwa kama ni deni. Haya, mbona jana kakuudhi alafu wala hukunywa hiyo sumu wewe? Yani wewe mwenyewe ndiye unayejiroga kwa shida.
Lakini lau kama labda pia mtu mwingine ndio mwenzetu, mwezi jua watu wanaishi Ulaya, mitindo kama hii ya kujiua mingi sana kutokana na kuyakaribisha mawazo mabaya katika nafsi zao. Lakini tukiangalia katika umma wa Kiislamu, zama za Mtume, zama za wapi, hayakuwa ni matatizo, kwa sababu mtu pale kwa mfano maisha yake magumu, kapata maisha magumu pale, akiyapata maisha magumu asa Mungu huyo anataka kunitahini. Angalia kanyima chakula aone kama mimi nitaiba, wallahi nitamuonyesha Mwenyezi Mungu wa misibi kamwe. Nitakaa na njaa yangu mpaka Mungu mwenyewe atajua kama mimi ni mja wake ninayemwamini. Shida kanipa maradhi, hanjaribu tu Mungu na mimi nitamuonyesha kwamba namkubali. Sasa yale mawazo afukuza, wala hafikii hata kufikiria shida hivi afaa kujiua, ama shida haifaa kujiua, haliruhusu hilo. Ndio pale akasema mshairi, wakad abitu ala tawa wa adallahu hatta anala biha kariman maakal, mimi niko tayari nilale na njaa na nishinde nayo mpaka nipate chakula kilichokuwa halali. Kwa hiyo utamkuta yule mu'min ambaye anamjua Mungu, ambaye anaangalia akhira. Mungu hapa nitahini chochote kitacho, Mungu hapa nanitahini. Afu kama nkiiba Mungu si ataniuliza hivi, kama nkijiua nitakuwa mgeni wa nani? Mungu anasema mwenye kujiua atakaa motoni milele. Sikubali kukaa motoni milele. Kama ndio mtu wa kusikiliza mawaidha yaliyokuwa mazuri, atakumbuka maneno ya Imamu Shafi, na ndio kweli wenyewe. Hakuna, ndio kule Ethiopia kuna watu sijui wapi huko kuna watu wanakufa njaa, lakini ukweli wenyewe hakuna afaye njaa. Na hasa kama utakuwa ni mtu wa Mungu, dakika ya mwisho Mungu atakuletea chakula katika njia ambayo sikutegemea. Na Imamu Shafi akasema, ana inaishtu lastu adamu qutan, mimi nikiishi kamwe sikosi chakula. Wa in mitu, na kama nitakufa kwa hiyo njaa, kama nitakufa, lastu adamu kabra, sitakosa kaburi, nitazikwa, nitaka kaburi, nao waliokula wote nao watakufa, hakuna asiyekufa. Wa in ishtu lastu adamu kabra, himmati himmatul muluki, hima yangu mimi katika hii dunia ni hima ya wafalme. Tara wa nafsi nafsun hurru, na nafsi yangu nafsi iliyokuwa huru. Tara almadharata kufra, yaona ukafiri kuwa kujidhalilisha kwa mtu ni ukafiri. Na kama mimi nina uhakika wa kupata chakula changu maisha yangu yote, kwa nini nende nikajidhalilisha kwa mtu? Kwa nini nidhalilishe nafsi yangu katika madhambi? Ndio pale msemo mwingine ukasema, tajuu lhurratu wala taakul bithadiyaiha, hulala na njaa binti muungwana na kamwe hali kwa chuchu zake. Utakuta wenye kuzini watakuwa wanapita hivyo hivyo. Mtu labda mwanamke asema mume wangu naye kazidi, wajui kumbe naweza nikatoka bila ya kujua. Ni wazo hilo umelipitisha katika akili yako. Haya tena umeshamkaribisha mgeni katika nafsi yako, anza kusumbua sasa. Halafu si yule pale kila siku anasalimia salimia, hajui huyu kwamba mimi nikifanya hivi itakuwa hivi. Basi mwishowe unaingia kichaa mpaka ulifanye lile. Kwa hiyo usikaribishe mawazo machafu yakaingia katika moyo wako, yafukuze mara moja. Katika visa ambavyo vimepokewa katika vitabu juu ya mtu kuweza kukaribisha mawazo mabaya kama haya, ni kama kisa cha Surati al-Baqara. Kisa cha Surati al-Baqara ni kwamba kulikuwa kuna ndugu wawili ambao hawana, kwa hao wawili mmoja tajiri mwingine si maskini kama mtumishi, lakini waishi pamoja. Sasa huyu maskini amtumikia yule tajiri, lakini huyu tajiri lau kama atakufa hana mrithi ila huyu maskini. Sasa akayakaribisha mawazo katika kichwa chake kwamba huyu naye hafi, huyu karithi mali mie. Tayari kaingiza balaa kubwa kwenye kichwa chake. Na hivyo ndivyo ambavyo kila mmoja wetu ana mabalaa anayaita yeye mwenyewe, anakaribisha katika mwili wake, alafu anakuwa madeni, ni lazima atekeleze. Sasa basi akienda atakufa leo, atakufa kesho, labda baada ya siku moja akaugua, akasema atakufa, mara hakufa. Tayari umeingiza tatizo katika nafsi yako. Mungu anasema bwana, unachelewa nini bwana? Si muue tu, muue urithi mali. Nafsi yamwambia ukiua utajulikana, hivyo unashindwa mbinu wewe.
za kuweza kuficha wewe kabisa, wewe huyu anakuamini namna hii, unamuua tu alafu watu wajui. Kisa cha Surati Bakara kinaeleza kwamba yule mtu mpaka akaamua akaenda kumchukua yule mtu akampeleka kwenye mji mwingine kama amekwenda kutembea, akamuua. Alipomuua kule akakimbia kwenye mji wake huku. Kwa hiyo asubuhi anamtafuta ndugu yangu, baadaye aonekana ndugu yake yuko mtaa wa pili, labda kijiji fulani. Watu wa kijiji fulani ndio waliomuua. Na zama hizo hakuna fingerprint, hakuna nini, hakuna DNA kwamba uangalie jiwe ama panga lilomchinjia. Akadhania kwamba kafanikiwa, lakini Mungu siku zote kama asipokukamata hapa duniani atakukamata akhera. Akawa ndio kisa ambacho kilichosababisha Surati al-Baqara, pale ambapo wale watu wa mji ule wakakataa kwamba si hatukumuua, na wakasema, wewe Musa si mtume wa Mungu, tuambie nani aliyemuua, sisi hatukumuua. Ikawa ni kesi, ndio Mungu akasema inna Allaha yaamurukum an tadhbahu bakara, Mungu aamrisheni mumchinje ng'ombe. Kisa kirefu, wakatafuta ng'ombe mpaka wakampata ng'ombe huyo aliyokusudiwa. Yule maiti akapigwa na mwili, wakulna dhribuhu bibadhiha, tukasema mpigeni huyo maiti kwa baadhi ya mwili wa huyo ng'ombe. Alipopigwa yule maiti akasimama akawa mzima, asema alioniua ndugu yangu, na ni kwa sababu alitaka arithi mali yangu. Na katika sheria za zama hizo ukiua, na hata katika sheria ya Uislamu ukiua, huna haki ya kumrithi yule uliyemuua. Akawa amekosa. Lakini ukiangalia mwanzo wote ni mawazo mabaya uliyokaribisha. Na katika mada hii, katika kuiweka sawa, basi tusema mbinu hii tujitahidi sana. Ni kitu gani unafikiria wewe? Kataa. Kama ni cha dhambi, acha. Kama mimi bana, kwa matatizo haya mimi nitakuwa jambazi. Utakuwa jambazi kweli? Kwa nini usiseme mimi kwa matatizo haya nitakuwa walii wa Mungu, nikimwomba Mungu hapo hapo anshushia? Yafukuze, vuta habari za kwa nzuri. Kwa hiyo muallif anasema fadail khawatira fadafu alkhawatir alula, kuyafukuza mawazo ya pale mwanzo yanapoanza ni kazi ndogo kuliko kuja kuyafukuza akiwa amefika ameota mapembe katika mwili. Yaani pale mwanzo mwanzo ni rahisi kuyafukuza, lakini ukiacha mpaka amekuwa ni madeni sasa, inakuwa kama ni deni, usipolilipa mpaka unaweza kukaumwa kwa sababu hujaifanya hiyo dhambi. Kwa hiyo mwanzo ni pale pale ile dhambi kuiondoa. Imepokewa kwamba pia mawazo mazuri basi yakiingia moyoni mwako yakumbatie, yawekee mawazo yalikuwa mazuri, mazingira yalikuwa mazuri. Wewe bwana ukimwomba Mungu, Mungu huitika. Basi mawazo yamekuingia. Ni kweli, tafuta dua gani? Sikiliza visa vya watu ambao waliopata tabu lakini wakamwomba Mungu wakafanikiwa. Visa vya waja wema waliopita mapito kama hayo. Mwenzako labda watu ambao waliwahi kukosea makosa kama hayo lakini wakatubu wakarudi kwa Mungu. Then ukifanya hivyo yale mawazo yatakukaa vizuri na utaweza kupata njia na utatengeneza ngome na yatatawala na hatimaye yatakuwa ni malengo yako. Imepokewa kwamba Mungu atajawalipa watu siku ya Kiyama kwa mawazo mazuri waliowaza. Yale mawazo mazuri tu waliowaza Mungu atawalipa. Imepokewa siku ya Kiyama atakuja mtu huyu, atapimwa matendo yake, ataambiwa ingia peponi kwa misikiti mingi uliyojenga na yatima wale uliowalisha na mawaidha yale uliyoyatoa. Yule mja atasema, ya Rabbi, mimi sikuwa hata na sentano ya kujenga kibanda changu, itakuwaje mimi kuweza kujenga msikiti, kuwasaidia mayatima? Atajibiwa kwamba yalikuwa ndio mawazo yako mpaka akawa ni madeni, watamani waona tabu, kwa nini sijapata uwezo kama huu? Ukipita mahali watu wako tabu, sema hawa walivyokuwa na shida ningewasaidia. Mungu alijua yeye ndio aliyekunyima uwezo, lakini wewe ulikuwa umenuia kweli kweli kwa mawazo yale. Kwa hiyo nimekulipa kwa sababu mimi ndiye niliyokuzuia uwezo ule. Na katika visa vya Bani Israila alitokea mtu mmoja akapita sehemu. Alipopita sehemu, Kwanza alipita katika mji akakuta watu wana njaa kweli kweli, lakini akaja akapita sehemu akakuta kifusi, labda niseme labda cha mchanga vile. Alipokiangalia, kwa sababu kashaizoesha nafsi yake kufikiria mambo ya kheri, alipoona kile kifusi cha mchanga akasema, mchanga ungekuwa ni wali, wale watu katika kijiji kile wangekula ukawatosha. Na wallahi lau kama ungekuwa ni wali huu ningeubeba mimi nikawapelekea. Basi akaenda zake. Siku ya pili nabii wa zama zile akaijiwa na malaika Jibril, akamwambia mja wako fulani, Mungu keshaiandika ile sadaka yako ya kuwalisha watu chakula. Pale ulipopita katika kifusi cha mchanga ukasema lau kama ni chakula, chakula hiki mimi ningekitoa sadaka kwa wale maskini. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa katika mtindo kama huo, mtindo wa kufikiria mambo yalikuwa mazuri, na mawazo yote ambayo mabaya yakitaka kuingia yafukuze, usiyakubali. Huyu anchezea mimi, huyu mimi naweza nikamuua mimi. Oh, umeingiza adui katika nafsi yako. Anchezea huyu mimi huyu naweza kumuingiza mjini huyu. Basi ukifanya vile, maana unashangaa tayari inakuwa ni jambo ambalo linakuja kuumiza. Kwa hiyo tusikubali kuyaruhusu mawazo yaliokuwa mabaya, mbinu hiyo. Kwa mbinu ya kuwashinda maasi, usikubali mpaka mawazo yakakuingia. Ya uwe unazuia mapema, na ukifanya hivyo una malipo yaliokuwa mazuri mbele ya Mungu, na utakuwa shari umeishinda ikiwa bado ni kiduchu, badala ya kuiacha mpaka ikiwa imeota mapembe na makucha uanze kupambana nayo kwa toba, itakuwa ni jambo zito. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi mnasikiliza hapa tuzitumie hizi mbinu, na ni nyingi kusema kweli, lakini kila moja leo kama mtu ataishika atamsaidia kuweza kuacha maasi. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.